Mheshimiwa Mbunge, nataka niwashawishi katika eneo hilo. Mheshimiwa Waziri lazima atuambie tubadilishe. Sisi hapa ndio Watanzania. Fedha nyingi iende kutatua migogoro ili uchaguzi ujao Chama cha Mapinduzi kisiadhibiwe, ili uchaguzi wa Mama Samia 2025 tupate ushindi wa kishindo. Hatuwezi kushinda vizuri uchaguzi kama watu wanaenda kwenye uchaguzi na vinyongo. Mheshimiwa Waziri, tuna taarifa, kamati ilikuita na mwenyekiti hapo yupo, wametusomea Mheshimiwa Bunge. Tusome taarifa ya kamati, tuiunge mkono, waziri atueleze kwa nini aliamua kupanga fedha kidogo ya kwenda kutatua migogoro kwenye majimbo yetu na fedha nyingi kwenye safari na posho. Hilo ni muhimu sana tukaambizana. Lakini nataka niseme hii migogoro, kwa mfano kule kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapozungumza, ukizungumza habari ya Komaleta na kiwanja na Michere, mdhamini mkuu wa serikali ameenda ametoa notes kwamba watu eneo hili msiendeleze, baada ya muda fulani unaambiwa kwamba usilipe. Wakati vile fanya tathmini ambayo wanalalamikiana. Kwa Mheshimiwa Waziri akijipanga vizuri, maana yake kwangu na wabunge wengine migogoro ya fidia itaisha, kwa sababu watu wake ndio wanafanya kazi ya udhamini katika maeneo hayo. Nina migogoro ya ardhi ile ya Komaleta na mgodi, na mgogoro wa ardhi Mheshimiwa Waziri wa siku nyingi Kurutambe na Lemagwe, na mgogoro wa ardhi pale Kebwe na Kioruba, na mgogoro wa ardhi Mlito na Msege, na mgogoro wa ardhi Mlito na Kibaso. Nina migogoro mingi ambayo hii inapelekea amani isiwepo na watu wanapoteza imani. Mheshimiwa Waziri, wewe unao kazi hiyo. Mheshimiwa Rais amekupa kipande muhimu kweli kweli. Uwe mpole, upokee maoni, uwe humble, usikilize na utatue migogoro. Na timu yako uiambie kwamba kule kuna wananchi ambao lazima wasikilizwe vizuri ili kuondoa changamoto ambazo tunazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimshauri Mheshimiwa Waziri. Katika utatuzi wa migogoro amesema kamati hapa. Tunajua kuna sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99. Lakini vile vile tuna sheria ya fidia ya ardhi ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Lakini ushirikishwaji, msiende kusoma dokumenti kama zilivyo kwa wananchi wa kawaida, mnawaamrisha nendeni kwenye vijiji, ita viongozi wa vijiji, ita si wabunge na madiwani, tushirikishe, tuwape maoni. Tukienda kutatua mgogoro hatukuachii waziri peke yako. Tunataka mgogoro ukitatulika, serikali inufaike na wananchi wanufaike na amani itawale na maendeleo yapatikane katika eneo lile pale. Tusiamrishe. Kamati inawapongeza kwamba jambo hili mmeliona na ndicho kilifanyika maeneo mengi sana. Lakini pia kamati imeomba, kwa kweli mimi naunga mkono taarifa hiyo ya mawaziri 8 ije hapa bungeni, kila mtu aone eneo lake, mlipitia wapi, yeye ninasema nini, tusome tuweze kuwashauri. Hatuwezi kuwa bunge tena sehemu ya kulalamika wakati sisi ndio wasemaji kwa niaba ya Tanzania ambao walituamini kuja hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niombe Mheshimiwa Waziri, mlipokuja Tarime kule, msoma ramani wako alisema ile GN ya mwaka 68 ina ramani surveyed map ya mwaka 68. Wakasema hii ramani kwa haraka haraka tumeacha kwenye gari, tukienda kwenye mkutano mtatupa. Imeombwa Mheshimiwa Waziri tangu siku ile mpaka juzi, mpaka jana, mpaka leo haipo. Tunahitaji Tarime pale kwenye migogoro ya ardhi tupate GN ile tunayo mwaka 68, tupate ramani surveyed map ya mwaka 68, mjadala uanzie hapo ili kuweza kuondoa mzizi wa fitna. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mapendekezo hapo kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, migogoro ya ardhi iliyopo, ukienda Nanyumbu kuna mgogoro, ukienda Kiteto kuna mgogoro, ukienda si wapi kuna mgogoro, mkoa wa Mara kuna mgogoro wa ardhi pale Rorya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mgogoro wa ardhi Serengeti, kuna mgogoro wa ardhi pale Bunda pale Nyatwali, kuna mgogoro wa ardhi Tarime mjini na vijijini. Hii migogoro, huu ni mkoa mmoja wa Mara. Sina taarifa nzuri ya mikoa mingine. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuombe tena, shemeji yangu Msukuma, ndugu yake na mke wangu, waziri mwenye nguvu kubwa, tunaomba sasa uonyeshe udaktari wako kwenye kazi hii. Tunatamani tunapoenda kwenye chaguzi za mitaa utumalizie migogoro ya ardhi kwa watu wetu.